Nakutafuta muda mrefu, kumbe upo huku na usemi. Sasa kaka, ni kipi kinakuuliza? Kaka, nakuuliza mdogo wako, mbona unijibu? Na ni kipi kimekusibu?
Mdogo wangu je, kwa maisha tunayoyapitia hapa nyumbani, unawezaje kuniuliza ni kipi kinachoniliza? Angalia nawe ni mwanga mmoja hapo, wakati maumivu unayopitia hata pia yanakugusa.
Kaka, huu wakati tayari tunao, hatuwezi kuepuka kwa kulia. Zaidi utazidi kujizoofisha na kuathirika kisaikolojia. Mimi nakuamini kaka yangu, naamini unaweza kubadilisha hii hali hii ya majonzi na tukawa na faraja kama zamani.
Je, hivi unadhani ni vyepesi kama unavyofikiria? Wakati mwingine inatakiwa ujue kwamba ukimwona mtu mzima analia, jua kuna mambo makubwa magumu ambayo yamemkuta. Nadhani kwamba mimi naweza nikatoa chozi langu bure bure. Kuna feel na feel maumivu ambayo napitia.
Kaka, tumaini nililobakiwa nalo ni wewe kwa sasa. Sogea nikwambie kitu.
Wow. Naona ndugu wawili umejitenga pembeni. Nakaribisheni chai tayari.
Okay, sawa. Tunakuja.
Sawa.
Darling, uliniambia hautochelewa sana, utawahi kurudi. Tena uliniambia utakaa siku 3 tu, lakini mume wangu inafuata ni wiki sasa hujarudi. Ni sawa mume wangu, lakini unajua darling, nina mtoto wako na anahitaji sana joto lako. Hebu fanya urudi basi mume wangu. Darling, basi ameshasikia.
Hivi mbona kama kaka yuko ndani ya swala hili? Au utamwazia mabaya ila hakuna kinachoendelea kwake. Lakini hapana. Na nikimuuliza hanipi taarifa zinazoniridhisha. Na hata kifo cha baba kimekuwa cha ghafla sana. Itabidi niwe mtu mzima sasa. Itanibidi nianze kufuatilia kuanzia nyumba ya kaka kama kweli imevunjwa na niweze kufuatilia kifo cha baba. Mbona baada tu ya baba kufariki amekuja kuishi na sisi hapa? Eti kwamba nyumba yake ilivunjwa na mamlaka ya barabara TANROADS kwa kweli kwa ndani ya hifadhi ya barabara. Na cha ajabu kaja na mke wake. Mke wake naye tu mwenyewe kijuso. Na nikimuuliza hanipi taarifa zinazoniridhisha. Na hata kifo cha baba kimekuwa cha ghafla sana. Itabidi niwe mtu mzima sasa. Itanibidi nianze kufuatilia kuanzia nyumba ya kaka kama kweli imevunjwa na niweze kufuatilia kifo cha baba. Hapo ndo nitakapotambua kuwa baba ni mtu mwema au ni mnyang'anyi.
Tuletee tu ugali na pesa. Nakupenda.
Wewe. Wewe. Hivi na maana nakuita unisikie au jeuri?
Wewe kama nani mwenda wazimu unaniita kama mwana wa mwisho.
He? Umeniitaje wewe?
Mimi ningekuwa mwendawazimu kakako angenioa. Sasa sikia nikwambie. Nimetoka kuongea na kakaako na ni amri sio ombi. Kuanzia sasa hivi kila kitu cha humu ndani na kicontrol mimi. Sijui unanielewa?
Sikia nikwambie wewe. Usitumie nguvu nyingi sana kutimiza jambo lako wakati una uwezo wa kulihandle hata bila kutoa jasho lako. Let control, respect. Kaka kaongea. Unadhani ukimtaja kaka mimi nitamuogopa? Wewe vipi?
Kaka, wale wageni walikuja ni kina nani na wamekuja kufuata nini?
Usijali mdogo wangu. Nahisi walikuwa ni wafanyakazi wenzake na baba. Itakuwa amekuja kusalimia tu.
Kumsalimia? Na kwa nini wasiingie ndani? Kwa nini wako nyuma ya nyumba? Oh, kaka naye utakuwa unanisaliti.
Je, mdogo wangu, unadhani ipo siku naweza nikakusaliti wewe? Hebu niamini mimi kaka yako basi.
Sawa.
Alafu chuo kimefunguliwa toka juzi. Sijakuona ukienda chuo. Unapanga kwenda lini?
Tangu tufunge chuo, kuna ada nilikuwa nadaiwa. Na hadi chuo kinafunguliwa bado haijalipwa. Naanzaje kwenda?
Usijali. Ada zote nitalipa na chuo taenda. Ila kwa sasa ngoja niende sehemu, nitarudi muda sio mrefu. Sawa.
Nimekupigia simu sana leo, lakini hujafanikiwa kushika simu. Shida nini mzee wangu?
RJ, kichwa changu kina mambo mengi sana. Changamoto ambazo mimi nazipitia kwenye familia yangu zinanipa wakati mgumu mno. Hata nashindwa na handle hili jambo.
Richi, kwa unataka kuniambia mpaka leo bado matatizo yako hayajaisha?
Unasemaje wewe? Kuisha? Mambo yamepamba moto sasa hivi. Na kama ni mabomu ndo yanalipuka. Nakwambiaje? Shemeji kapewa madaraka sasa, anavuka mipaka.
Du, pole sana ndugu yangu. Maana hii sio poa kabisa. Sema nini? Usitumie hasira sana. Hii kitu tumia akili. Nafanya kama nilivyokuelekeza. Pole pole haya mambo yataisha na kila kitu kitakuwa sawa. Na pia hutokuwa peke yako. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha ile jambo linaenda sawa sawa mwanzo mpaka mwisho. One piece, my man.
Halo. Eh. Asa mbona shoga yangu tena umewahi kufunga? Ah jamani, hata kama huo usiku saa 1 kweli? Ah. Sasa mimi nafanyaje? Maana nitaka nibane nywele zangu zimekakaa vibaya, nataka unitengeneze hapa. Kesho na mtoko, nataka nitoke nikakutana na shemeji yako. Sasa tunafanyaje rafiki yangu? Ah, yaani umenilostisha kweli. Jamani, sasa huwezi ukarudi hata mara moja tu, maana si unanibana tu kidogo. Ah, na mimi nakwenda sehemu nyingine sijazoea, si unajua mimi nimekuzoea wewe peke yako. Haya poa. Ngoja tu nikajibane tu mimi mwenyewe. Maana unajua kesho na mtoko wa umuhimu sana yani. Haya poa.
Wewe ndio uliyekuwa ukifanya kazi na babangu. Unaweza ukanisaidia kujua kipi kilimuua baba?
Baba yako alikuwa ni rafiki yangu sana licha ya kufanya naye kazi. Tufanye mipango ya Mungu, haina makosa. Acha atende kazi yake Mwenyezi Mungu.
Wewe una hakika gani kuwa baba alikufa kwa mipango ya Mungu? Siamini katika hilo.
Hebu amini unachokiamini, inaweza kuwa ni majibu sahihi kwako. Ila kwa upande wangu sikushauri ufuatilie swala hilo, kwa kuwa aliyeondoka kaondoka. Hata ukipata ukweli hataweza kurudi. Kwa sasa inatakiwa ujikite tu kwa majukumu aliyokuwa nayo baba yako. Vaa uhusika wake ili uendeshe kampuni isishuke kuliko kufuatilia kifo chake.
Huyu mzee kama kuna kitu anafahamu, maana yuko mguu ndani mguu nje. Ngoja nijiweke naye mazoea, naweza nikapata kitu kupitia yeye.
Kijana, zingatia nachokueleza, ila nakupa pole na nakupa pole sana. Mungu ndo mfariji wa yote.
Unaweza kunieleza siku ile nyumbani mlikuja kufanya nini? Na mlikuja kama kina nani? Sawa. Nitakuona wakati mwingine mzee.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa muda wako wa kuonana na mimi ndugu yangu, kwa sababu najua una majukumu mengi sana na umeacha majukumu yako na kuja kuonana na mimi ama kunisikiliza. Nashukuru sana muda wako.
Wewe ni ndugu yangu bwana, kuwa na amani. Kama angekuwa mtu mwingine wala nisingekuwepo hapa.
Sasa bana, samahani,
Bila samani.
nilikuwa nataka nikuulize kuhusu ujenzi wa barabara wa mkoa wa Pwani. Samahani lakini ndugu yangu, sitaki kuingilia sana majukumu yako ya kazi, ila kupitia wewe nahitaji unisaidie.
Kuwa na amani. We ni rafiki yangu na vile vile ni ndugu yangu. Chochote utakachojisikia we niulize, mimi nitakujibu.
Nilitaka kujua kama kuna nyumba zilizovunjwa kwa ajili ya miundombinu ya matumizi ya barabara ili kuboresha usafirishaji bora wa barabara kwa matumizi yetu sisi raia.
Nakuelewa kwa haraka haraka. Ujenzi unaozungumzia ni rekodi wa mwaka gani?
Mwaka jana Disemba.
Hapana, takriban ya miaka kadhaa iliyopita nyuma, hakuna ujenzi wa uvunjaji uliofanyika nyuma zaidi ya ujenzi mdogo wa barabara na service ndogo ndogo.
Oh, niliamini kuwa tu nikifika kwako nitapata majibu yangu sahihi ya maswali yote ambayo nilikuwa najiuliza.
Usijali, wewe ni rafiki yangu na ni kama ndugu yangu. Ni lazima tusaidiane, na ninaamini kuna mambo yanayokusibu na ndio maana umeniuliza maswali magumu kama haya. Natamani nijue kinachoendelea kwako ni kitu gani.
Nitakujulisha kwenye simu na pia nitakushukuru kwa majibu yako na kwa taarifa zako pia.
Haina shida ndugu yangu, haina shida.
Basi sawa, tutawasiliana.
Shukrani. Vipi?
Poa, vipi?
Fresh.
Baby, tunachelewa muda wote huo.
Sio mbaya, tuondoke.
Alafu unakunywaje bia hivi mpaka unajimwagia namna hii?
Nilikuwa na rafiki yangu bana hapo, si unajua tena Tumeongea mambo mengi sana, mambo ya naniliu ya kuhusu mazingira ya kazi nini. Kwa hiyo nimekuja kustuka tu, nimejimwagia tu.
Sasa baby, ujimwagie namna hiyo, ujichafue namna hiyo kweli?
Bahati mbaya naona kama tunachelewa, tuondoke zetu basi.
Sawa baby.
Miki.
Naam mama.
Za kazi?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Mimi natoka mara moja naenda kumwangalia Mama Irene hapo anaumwa.
Mama, samahani, nilikuwa na ujumbe wako kidogo.
Lakini mwanangu, si ungenisubiri nirudi tutazungumza.
Ah, mama, si unajua leo kuna mechi na mwenyewe baadaye nataka niweze kwenda kuangalia mpira. Mama, jana wakati natoka kazini niliweza kukutana na mdogo wake na shemeji. Kuna vitu aliweza kunieleza. Kiufupi sikuvutiwa navyo kabisa. Kwa hiyo nakuomba we kama mzazi uweze kumfundisha mwanao ni jinsi gani ya kuweza kuishi katika miji ya watu.
Mambo gani kakwambia hayo? Mpaka na wewe pia unatoka huko unakuja kunifundisha mimi jinsi ya kumlea mtoto wangu? Kakwambia nini?
Mama, unajua siku zote ni rahisi sana mtu aliyopo kwenye kiza kumtambua yule ambaye yupo kwenye mwanga. Lakini yule ambaye yupo kwenye mwanga ni ngumu sana tena sana kumtambua yule ambaye yupo kwenye kiza mama. Kwa hiyo kaa na mwanao uweze kumfundisha tabia nzuri mama. We ndio mzazi mama. Unafikiria leo ambaye anayafanya, kesho ni lawama kwa nani mama?
Tena ishia hapo hapo. Malezi ya mtoto wangu mimi nayajua mimi, lakini we sio mwalimu wa mtoto wangu mimi. We mwenyewe kujisimamia umeshindwa. Una umri gani wewe? Unafanya kazi lakini hata kupanga chumba kuna kushinda. Leo unakuja kuniambia eti mimi nimfundishe binti yangu. Tena usinitibue.
Mama, nilijua tu lazima mtetee binti yako mama, lakini unapaswa utambue mama, hata maji machafu yana uwezo wa kuzima moto mama.
Samahani mheshimiwa, kuna shida nipo nayo. Nilikuwa naomba mwongozo ili uweze kunisaidia ili.
Usijali, hapo umefika. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa nahitaji umiliki wa mali, kwa maana mume wangu amenikabidhi, lakini bado zipo kwenye mikono yake.
Okay. Taarifa za mume zikoje?
Taarifa gani kaka?
Yupo hai au amefariki?
Ameshafariki na ndugu zake wanang'ang'ania sana kunyang'anya mali. Ukija kuangalia mwanasheria, mimi nina watoto, unafikiri nitaishije? Nilikuwa naomba unisaidie mheshimiwa.
Pole sana. Mimi nitakusaidia, usijali. Ila labda nikuulize jambo moja. Mume wako kabla hajafariki alikuachia usia?
Hapana, hakuacha usia wowote, na ndio maana ndugu zake wanatamani kunipora mali zote.
Wewe umejuaje kama hakuacha usia? Na dalili zipi umeziona kwa ndugu zake kama wanataka kukudhulumu wewe mali? Sawa. Na swali jingine labda litaweza kukusaidia. Mume wako kabla hajafariki alikuwa hana rafiki wa pembeni ambaye aliweza kumwachia usia, au kanisani, mahakamani, labda Lita?
Hapana.
Basi sawa. Mimi jambo la kukusaidia uende mahakamani, uwasilishe taarifa zako za mirathi, maana mahakama ndio tetezi mkuu, na imani watakusaidia na utapata haki zako.
Mheshimiwa, hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukanisaidia mpaka niende mahakamani kweli? Nilikuwa naomba unisaidie.
Hakuna sehemu nyingine ya kupata msaada wako isipokuwa mahakamani, maana mahakamani ndio kuna msaada wako pekee.
Da, basi sawa.
Ndio wakati tunaopitia huo kwa sasa, rafiki yangu.
Kwa hilo nikupe tu pole rafiki yangu. Sasa kwani mlishamshirikisha ndugu yeyote yule?
Sisi tumewazaliwa watatu tu katika familia yetu kama unavyotujua, na mama yetu alifariki kipindi tukiwa wadogo sana. Hivyo kaka yetu mkubwa ndo alikuwa ni mkubwa kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya matanga kuisha, watu wote waliondoka.
Du, rafiki yangu, nakuonea huruma sana. Ndio unaona umuhimu wa wazazi kupeleka watoto wao pande zote mbili ili kufahamiana. Na hii ni mbaya sana wazazi kutangulia mbele ya haki kabla ya nyie kujuana. Laiti mngekuwa na ukaribu na ndugu zenu wote, haya yote yasingetokea.
Ni kweli, na kaka Lichi ndo anafuatilia hilo swala kwa sasa, na naamini atalihendo na mali zote zitarudi kwenye mikono yetu.
Vipi, mmeshatoa taarifa kokote kule kwenye vyombo vya sheria?
Hapana, hatuna uhakika na mtu yeyote kwa sasa zaidi ya kumuhisi kaka mkubwa kwa kubadilika na matendo yake.
Da, pole sana. Vipi, chuo nenda lini? Maana huonekani.
Rich.
Kako kashaingia.
Rich, mimi mapenzi hivi siyawezi. Nakwambia tena babangu. Nakupigia simu zangu, haureply chochote kile. Natuma text, hata text pia unashindwa kunijibu. Hivi ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Au hichi kimwanamke chako kinakutia kiburi? Hmm? Mimi naamini kabisa na mahusiano mengine. Kama usingekuwa na mahusiano mengine, sidhani kama call yako unipigia ungeshindwa kunipigia kwa mara nyingine. Rich, tafadhali, naomba uniambie ukweli. Yaani mimi naongea na wewe unasoma teksti zako. Ina maana wewe kahaba yako mara yako akakutumia message, si ndio? Hmm? Ina maana mimi sina umuhimu wote kwako. Nisikilize wewe mwanaume, yanatosha. Nimetosheka na unaonifanyia. Kama mimi ni punguani, sina akili wa kulilia mapenzi yangu, naomba uniambie. Tena nisikilize kwa makini. Sitokanyaga tena hapa kulilia penzi langu. Lakini kitakachotokea usije ukanilaumu. Naongea tena kwa msisitizo, Richard.
Pole kaka, twende ndani.
Ina maana mke wa kaka yake na Richi ana mahusiano ya kimapenzi na rafiki yangu? Mbona mambo yanazidi kuwa complicated? Je, nimwambie Richi? Hapana. Richi akijua anaweza kutumia kama udhaifu wa kumnasa kaka yake, na naweza kusababisha kuvunjika kwa ndoa yao, na rafiki yangu atajua mimi ndo nimewaambia, na nisiposema kwa baadaye Richi akijua atanilaumu sana kwa nini sikumwambia. Hapa itabidi ni kazi tu, ngoja nivunge.
Kaka, safari imewadia.
Naam.
Acha niondoke ndugu yangu, nikaione familia kidogo. Muda ushafika huo.
Ah, naelewa. Nikutakie safari njema, lakini nilikuwa naomba ile jambo usije ukasahau tena. Ufanye kama vile tulivyopanga.
Ah, kwa jambo ambalo niko nao makini zaidi ni hilo. Sitaweza kulisahau na hakika pia sitakuangusha ndugu yangu.
Sawa, ila sasa hivi ni muda umeenda sana, unaonaje ukapumzika usiende kesho, maana utafika muda umeenda, ni saa 2, utafika usiku wa manane.
Hapana kaka. Acha tu niondoke sasa hivi. Naondoka muda huu, nitafika roji, nitalala. Alafu kesho asubuhi na mapema nitamkia katika familia yangu. Si unajua hata shemeji yako alivyonimisi. Hata mimi pia nimemisi vitu fulani hivi. Sinaelewa?
Ah, basi hakuna neno, nikutakie safari njema, kila heri, panapo majaliwa tutaonana.
Poa kaka. Amani kaka. Asante sana.
Halo.
Hello sweetheart.
Eh, za asubuhi sweetheart.
Habari yako?
Safi, sijui wewe.
Oh, bado umelala tu?
Ya, nimelala, nimechoka.
Oh, pole sana. Jana nilirudi usiku sana, nikaishia hapa guest. Kwa hiyo muda si mrefu nitafika hapo nyumbani.
Ah, sawa. Pia karibu sana sweetheart.
Asante. Vipi, hujanimisi?
Nimekumisi sana mume wangu.
Haya, muda si mrefu nitafika hapo eh. I love you.
I love you too more.
Nani anatugubza asubuhi asubuhi?
Ina maana hata maongezi hujasikia kwamba huyu ni nani?
Sasa mimi ningejua ningekuuliza.